The Switch.
Moja kati ya story kubwa ambayo ilitokea hivi karibuni ni wewe kutumia picha ya Jike Shupa again kwenye ngoma yako ya Mama Ntilie, lakini ule mfanano wa yeye kufanana na Shilole vile ndio ikaonekana kama vile bado unaendelea na ile issue ya Shilole, na labda kuna vitu vilikuwa vimejificha huko chini watu hawavijui, lakini pia ikaonekana kama vile sio kitu poa wewe kufanya hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Nadhani uliona watu baadhi walivyokuwa wakikuattack na watu wengine walikuwa hawajapendezeshwa na iko kitu, especially pale hata wimbo wenyewe ulikuwa umekaa katika theme ya Mama Ntilie, na Shilole pia anafanya biashara ya chakula katika mikato hiyo hiyo ya kuuza misosi and stuff like that.
Yeah, man. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini idea ilikuwa kama hiyo?
Kwanza kabisa mi naweza kusema kuwa mama ntilie sio mmoja. Alafu hakuna mtu anaweza kuniwekea limit mi ya kufanya idea au feeling ambayo mi na feel. Mi nafanya music, nafanya music kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu.
Oh yeah.
Matatizo yanayonikuta mimi yanikuti Nuh Mziwanda tu. Umeelewa? Matatizo yanakuta watu wengi.
Oh yeah.
Watu wengi wanakutana na magirlfriend zao, wanashauriana hivi na hivi hivi na hivi na kufanya vitu vingine mradi maisha yaende. Lakini end of the day kuwa unakuwa uko in love na uelewi kitu gani unafanya. Kwa hiyo mimi nimeimba feeling ya kitu ambacho mimi na feel kutoka ndani ya moyo, cha kwanza. Alafu kingine pia imekuwa ni project ambayo ina ugumu sana watu kusupport. Umeelewa? Sababu ya kuogopa kitu fulani, na ni kitu ambacho nimejisikia vibaya sana katika industry yetu ya muziki, kuona mtu anashindwa kusupport jambo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni binadamu, ambaye mimi pia sijawekewa limit ya kuimba, sijatukana, sijataja mtu jina, sijafanyaje, ni muziki wangu. End of the day utasema, lakini mtu anaenjoy, anasikiza beat, anasikiza lyrics, anapata message kutoka kwangu. Kwa hiyo ili kiukweli ni project ambayo imenipa wakati mgumu sana.
Yeah.
Umeelewa? But I don't care, kikubwa ninachojua kwa nafanya kitu gani na najua.
Ulihisi baadhi ya watu, wadau, washikaji hawakukuelewa idea yako kwa sababu pia picha na concept ya wimbo ndo kama ilikuwa tatizo hivi?
Hapana, si sababu picha yule ni video vixen tu, ni Jike Shupa, hajashoot video zangu tu, kuna video nyingi pia kashoot. Nahisi labda nikifanya naye jambo linakuwaga watu wanajua mapema zaidi, umeelewa? Lakini sikufanya kwa nia ya kumsema mtu au kumwataki mtu kusema kafanya kitu fulani. Mimi nimefanya feeling yangu, sijamtaja mtu. Kwa hiyo inawezekana mimi nilioa pia, nilikuwa na girlfriend wangu, nilikuwa na watu wengine. Kwa hiyo kama mtu ukiona jambo limemsumbua, ujue limempata.
Yeah, yani point ya Omi ni kwamba
Oh yeah,
Ah.
hata ujumbe katika hiyo mama ntilie inaonekana kwamba it's like kama unamwambia kwamba niache niendelee na maisha yangu, sijui umeelewa, lakini hukumlenga muhusika huyo.
Yeah, that ni mziki. Sijamtaja mtu. Mimi nimefanya muziki. Watu wangapi wameimba vitu kuimbia watu? Kina Juma Nature wameimbia sana watu.
oh yeah.
Umeelewa? Lakini end of the day imekuwa nahisi, yani mimi nashindwa kuelewa. Ni kitu ambacho kikweli kilinipa sana stress kipindi nimeachia yeah, sababu kuna watu ambao nilikuwa nategemea waweze kusupport na kupush kazi yangu, lakini kulikuwa kuna ugumu wa watu kuposti sababu ya kumuogopa mtu ambaye huyo mtu sijamtaja.
Ilikusumbua sana.
Mimi nimefanya muziki kama mimi. Kwa hiyo kama unanisupport mimi, ni support mimi. Umeona? Au kama unisupport uniambie tu bwana, no, mimi siwezi kusupport, lakini sio useme comment kusema no, siwezi kufanya hili jambo sababu ya kitu fulani kitu fulani. Huo unaitwa ni umaskini.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Sasa hapo hapo.
Subiri kwa mimi nitakurudisha mpaka kwenye post yako ya April 7 ambapo ilikuwa inaonekana kabisa ni kama unaanza kumwattack Shilole kwa kuposti, ambapo hii post yako ya April 7.
Sijataja jina lakini.
Subiri kwanza nikurudishe kwenye post yako ya April 7 ambapo ulikuwa umeposti picha mko wewe na Jike Shupa na yule bibi ambaye anaonekana kama ni mganga.
Bimwenda.
Alafu caption yako inasema ona anavyoniangalia kwa makini. Ila siku hizi napo unapangiwa mpaka vya kuimba. Ukiona mtu limemgusa ujue linamuhusu. Kazi yangu kufikisha ujumbe kwa jamii basi.
Yeah. Yeah.
So hii comments nyingi nadhani pia uliziona hapa, watu wakawa wanazungumza kwamba Nuh kama unamuattack Shilole, na kwenye video ya Mama Ntilie ni kama inaonekana ni mtu ambaye sijui mlikuwa anakupeleka kwa waganga, kwa sababu hata kwenye caption moja uliandika kwamba mtu mwanamke usimwamini sana mwanamke ambaye anakupeleka kwa mganga mkiwa naye kwenye mahusiano alafu mkiachana anarudi tena pia kufanya nini?
No. Hiyo yeah. Yeah.
Kutengeneza. So watu wakapigia mstari, huenda pia ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea kipindi ambacho mko kwenye mahusiano na baadaye akaanza kurudi tena kwa ajili ya kutengeneza.
Huenda umeona kwa watu wanafikiria.
Ndio maana wanasema uniache.
Yeah, mi nimefanya mziki sababu hilo jambo mi kama ninarudia tena alijanipata mimi tu, au sio kama wao wanavyofikiria limenipata mimi tu. Hayo mambo yapo sana mtaani, watu wanapelekwa kwa waganga, kuna wanawake zao, afu end of the day inakuwa mieyusho, afu sio poa, umeelewa?
Oh yeah.
Sio poa. Kwa hiyo mimi nimeimba kitu ambacho nakifeel, siwezi kukaa na dukuduku. Nimeimba kitu ambacho nakifeel, lakini sijamtaja niliyomwimbia.
Okay.
Sijasema nimemwimbia huyu wala huyu.
Sawa, since unasema hujamtaja uliyemuimbia au watu walivyokuwa wanamdhani, na since unasema hahusiki huyo muhusika, lakini post yako ya April 5 Instagram inaenda kinyume na unachokisema sasa hivi, kwa sababu ulipost picha kali sana ukaandika kwa atakayeenda kwa Chichi Food.
Yeah. Ndio. Yeah. Aha.
Yeah?
Ni Chichi.
Hold up a little bit.
Yeah.
Atakayeenda kwa Chichi Food akachagua Mama Ntilie, yani pale kwenye hiyo sema akaichagua ngoma ya Mama Ntilie ipigwe, nina zawadi yake.
Yeah, man. Yeah. Yeah, man.
Maana wazee wa majeneza lazima wahusike. Hapa again unahusisha kuna majeneza, kuna mambo ya waganga, kuna kifo, I don't know what happened. Alafu unamwambia oya Petimane, achia chupa mwanangu, kwani unaogopa nini? Kabla sijaja kwenye uoga, nataka nijue kwa nini kwanza kulikuwa kuna zawadi gani kwa mtu atakayeenda kwa Chichi Food?
Unajua nini? Kama nilivyosema, hiyo post ambayo umeiona ilikopo before, kabla mimi ilikopo tayari nishashia wimbo. Kwa hiyo wimbo nilivyoona mapokezi yake kwa watu wanalenga jambo fulani. Umeelewa? Nikaona kumbe huyu limemgusa na limemuuma. Sababu mimi kama unanisema mimi kwa mimi labda jambazi. Umeelewa? Mimi kama sio jambazi siwezi kujishuku. Nikamwambia, ukiniambia twende polisi nitakwambia twende, sababu sina matukio yoyote ya ujambazi nyuma. Kwa hiyo wewe kama jambo limekugusa, umeelewa, basi ujue linakuhusu. Kwa hiyo mimi niliongea hiyo message au niliandika hiyo caption sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baada ya kuachia hiyo project. Umeelewa? Sikuandika hiyo caption before ya kuachia, yani kabla ya kuachia project. Tayari project nishaachia, ndio niliongea hivyo vitu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kama ndio maana narudia tena, kama mtu hilo jambo limemgusa na ana mind na anakuwa linampa pressure au linampa nini, ujue basi ni kweli nilichokiimba, na mimi nimeimba ni kitu cha ukweli kilichotokea.
Sawa.
Again, comments za watu
Yeah.
Unasema hivi.
zinakuja kwamba kwa nini Nuh amekuwa sasa hawezi kumove on na maisha yake. Ngoma nyingi anazotoa anakuwa na muattack Shilole kwa sababu ilianzia kwenye Jike Shupa, watu wakachukulia okay, labda kwa sababu ya vitu ambavyo amepitia na nini.
Yeah. Yeah.
Why anaendelea tena kwenye ngoma zake zinazofuata ikiwa kwa upande wa Shilole hatuoni akitoa kazi ambazo zinamdirect moja kwa moja Nuh Mziwanda?
No. No, mi baada ya Jike Shupa nimeachia project nyingi ambazo hazimuhusu mtu wala hazihusu nini. Niliimba pia tena anameremeta sababu nilioa. Umenelewa? Kwa hiyo mi nafanya kile kitu ambacho na feel ndani ya moyo wangu.
Amina.
Amina, ni magoma tu ambayo yapo alafu hata yamuhusu mtu. Kwa hiyo yeah, busy body.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani inakuja ni feeling tu, mimi nikiwa studio na feel kwa okay, kuna vitu fulani, moment fulani nilipitia kwenye maisha yangu. Wacha niandike kwenye muziki wangu watu waweze kupata na message pia.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi sidhani kama kuna limit ya msanii kuweza kuimba kitu kwenye muziki.
I like that. Okay.
Kikubwa kama watu wanakuwa wanashindwa kusupport, kilichoniuma kuwa muziki wetu utashindwa kufika mbali sababu ya kuogopa binadamu. Sababu si binadamu, afu tunaishi, umeelewa, inabidi tupendane, inabidi tusapotiane kwa moyo mmoja, umeelewa. Kwa hiyo kama mtu unashindwa kusupport kitu cha mtu sababu ya mtu, narudia tena, huo ni umaskini, alafu sio poa.
Oh yeah. Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Petit naye alikuwa na umaskini mwanzo kwa sababu hapo umemwambia naye aache uoga.
Mimi
Kwa hawakuogopa tu watu wa nje.
Apeti ni mtu ambaye tulikuwa tayari mimi na yeye tupo tunafanya kazi project, tunafanya video, tunashoot, nipo na Peti, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini si tulifanya kama project zingine ambazo zinaenda. Kwa hiyo
Lakini alikuwa anaogopa mwanzo kutoa video.
Peti sasa Rasta njoo uje kuongea wewe bana.
Aliogopa kutoa video, italeta shida hii.
Nikwambie Nu.
Angekosa kula pale kwa Chichi Food.
Unajua ukiachana na vitu vyote Nu, mdogo wangu mimi kila siku nakwambia kama kuna kitu kipo ndani ya moyo wako na kila siku unakiimba, ni heri siku moja ukajitolea kukitoa, kukiongea. Kwani ile nyimbo ya Mantilie ni umeimba vitu vingi. Mimi ile nyimbo uliniita nikaisikiliza ni studio na nikakuuliza vitu ulivyoviimba, je, ni kweli vimekutokea? Ukaniambia ni kweli.
Haya sasa.
Je, ulishawahi kupelekwa kwa mganga?
Ehe.
Ukaniambia ni kweli. Kwa hiyo mimi naomba kwanza elezea hata kiufupi kidogo tu ili
What happened?
Ilikuwaje? Yes.
Bwana Pitu umeua.
uache kidogo kwanza watu minong'ono isiwe mingi mzee wangu, ili tuendelee na mambo ya busy bado na mambo mengine.
Peti umemaliza. Yaani umeua.
Hey. Turudi.
Unajua Peti wewe?
Meneja wewe.
Inabidi tumalize mzee.
Peti kama Peti.
Tuambie kwa mganga ulipelekwa?
Inabidi unajua ku set the record straight kama ambavyo Petit alisema ili pia watu wengine waelewe.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ujue hii naweza kusema ni story, umeelewa? Mimi nakumbuka wakati nimeoa niko na mama Anya, sawa? Nilikuwa nimeachia Jike Shupa na ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana na kuniaminisha kwa Watanzania kwa huyu kijana na kipaji. Kwa hiyo michongo ilikuwa mingi, shows nyingi, umeelewa, jina kubwa, umeelewa.
Jina kubwa.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea sasa tayari nikawa nimeachana na ex wangu, lakini mimi nikaja nikaoa. Kwa hiyo situation ambayo ilikuwepo pale, makubaliano ya ex wako kukubali kwa wewe unaweza kumove on sasa. Sababu kwa akili yake alikuwa anaamini kwa mimi bila yeye siwezi. Umeelewa? Kwa yani mimi natembelea link yake, umeelewa? Hivyo yeah.
Shilole sasa huyo.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna ugumu wa yeye kukubaliana na situation kwa sasa hivi ana kitoto kidogo kikali, mama Anya, umeelewa? Alafu mimi niwe mtu mzima hivi, sababu kulikuwa kuna comment nyingi sana zinarudi kwake, watu wanamsema, wanafanyaje, dogo kaondoka, una lolote, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo alitumia ujanja.
Mimi nakumbuka kweli alikuja na noa yake nyeusi nyumbani kwangu Ubungo asubuhi mapema. Alinishauri akaniambia, wewe baada jike shupa sasa sipo naye, imagine sipo naye kama mpenzi wangu. Yeye sasa akawa kama mchepuko. Umeelewa ile kisiri, yani kaja bwana, inabidi sasa hivi sasa uachie project nyingine baada ya jike shupa. Itabidi tuende kwa mganga nini ufanye vitu fulani hivi, vitu vyako viweze kwenda sawa, mimi bado nakukubali, unajua vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa mdogo lakini pia kwa na pia nilikuwa ni alikuwa mwanamke wangu, kwa hiyo nilikuwa najua anachokiongea anakimaanisha, unajua sikusema nilidharau, hapana. Poa, mimi mwenyewe naenda kesho kama vipi wenzetu wote. Basi asubuhi mapema kanifuata home nini, mimi nikamwaga wife nikamwambia bwana mimi natoka. Sawa, kuna watu naenda kuonana nao nitarudi. Sababu tulienda hiyo hiyo siku hiyo tulienda Tanga, kijiji kinaitwa Kibirashi sijui. Tulienda siku hiyo, tulirudi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumeenda hadi kule nini, kila kitu bidada anasimamia. Umeelewa, mambo ya sijui mbuzi yakitakiwa sijui nini nini. Baadaye tukaja wakaitwa watoto kama 6 7 hivi, wakawekwa katikati, ukapikwa ubwabwa mweupe, wakawekewa sinia lile la ubwabwa kichwani. Watoto wakawa wanakula juu ya kichwa changu. Yaani sinia mimi nimefanya kama meza. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, wanakula wali ule nini. Lakini mimi sielewi kinachoendelea. Umeelewa, sababu sikuwa na experience na mambo hayo ya ushirikina, mambo hayo, sababu mimi nimetoka kwenye familia ya dini sana. Umeelewa? Kwa hiyo basi baada hapo tukamaliza show nini show basi tukaondoka, nikapangiwa hadi nyimbo ya kuachia. Nikaambiwa wewe baada hii jike shupa wewe achia hii, ndo nikaachia na meremeta ile. Achia hii na meremeta hii, hii ndio goma la kwenda. Lakini baada hapo nilikuwa na ngoma inaitwa Sanda Kalawe. Na ilikuwa ngoma kali sana. Nakumbuka Ali alikuwa ananiambia nu, hii nyimbo baada ya jike shupa achia Sanda Kalawe ndio nyimbo ya kwenda.
Nakumbuka.
Umeelewa? Basi baada ya hapo nini tumemaliza kila kitu, tumeondoka zetu kuondoka, mimi narudi tu nyumbani, sijakaa siku mbili. Wife anataka taraka, anataka kurudi kwao. Umeelewa? Mimi nilipelekwa ujue kwa mganga ambaye simjui. Umeelewa? Sasa mimi nilikuwa na kitu moyoni, lakini before nilikuwa sijui kama ndio mambo hayo sasa yanafanya kazi. Umeelewa? Wife anataka taraka, okay mimi nataka kuondoka sijui na nini. Yaani sababu kidogo tukigombana, yeye anataka kuondoka, akaenda hadi kwa dadangu namfuata namlazimisha, bwana usiondoke. Mbona hakuna tatizo hivi na hivi. Yaani hata kama mimi kuachana na mwanamke wangu sana nilikuwa namkosea, lakini ilikuwa sio sababu ya kuachana kusema tuachane anataka hadi talaka. Sababu kuna vitu vingi tulikuwa tunakoseana. Basi akaondoka yule mwanamke, akakaa siku mbili akatangaza kaolewa. Umeelewa? Kwa mimi kutangaza kuolewa moyo wangu pia kabisa nao ukavunjika.
Nakumbuka na muziki kama ukasizi hivi.
Ukasizi, yani nikawa sana stress, afu yule bidada alikuwa tayari na mwanangu Wanya. Umeelewa, mtoto mdogo alafu yuko na mwanaume mwingine. Mimi nilikuwa inani confuse sana. Kwa mambo ya hapo, bani baada ya hapo mambo yakawa yanaenda sha.
Baada ya kwenda kwa mganga sasa.
Baada ya kutoka hapo tu. Sasa mimi baadaye sasa ndio ikabidi nikae na family. Niwaambie bwana mimi nilifanyaga hivi, nilifanyaga hivi, nilifanyaga hivi, ndio hapo sasa. Akasema da, yani wewe ulivyooa, yani hakuna mwanamke anaweza kukubali wewe akukute na mwanamke mwingine ambaye umetoka naye nyuma miaka 4 5, ambaye pia anaamini yeye ndio kakufanya wewe uwe Nuh Mziwanda.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna chuki ya maendeleo. Simlaumu sana, umeelewa? Labda ni jealous tu, chuki ya maendeleo, lakini siamini kama yeye alikuwa hataki mimi niendelee. Umeelewa? Lakini ni ile chuki na wivu kutokuvumilia yale mambo ambayo anayaona.
Kwani hamkuachana vizuri?
Yeah man.
Hamkuachana kwa
Hatukuachana vizuri
Hamkuachana vizuri.
peace kabisa na nini?
kabisa kutokana na
Makex nakumbuka ilichukuliwa nini?